Rais wa Urusi Vladimir Putin tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023 aliwasili Volgograd, ambapo matukio mbalimbali yalifanyika. Kubwa zaidi ilikuwa ni kusherehekea kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi wa jeshi jekundu katika vita vya Stalingrad, ambavyo vilikuwa hatua ya mabadiliko ya vita kuu ya Patriotic. Na Putin alishiriki kwenye hafla za ukumbusho siku hiyo ya Alhamis. Aliweka shada la maua katika ukumbi wa utukufu wa ushujaa huko Mamayev Kurgan, na alitoa hotuba kwenye tamasha la sherehe na kisha akakutana na wanachama wa mashirika sio ya kiserikali ya kizalendo na vijana. Sasa nikwambie hivi, Vladimir Putin yako ambayo ameyazungumza, na hapa ndo sehemu pekee ambapo utayapata kwa kina zaidi. Nikwambie Februari 2 ya kila mwaka ni kumbukumbu ya miaka. Nikwambie Februari 2, 2023 ilikuwa ni kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi wa Sovieti kwenye vita vya Stalingrad, wakati wa siku za sherehe huko Volgograd katika vita vya Stalingrad. Vita vya Stalingrad vilifanyika Julai 17, 1942 hadi Februari 2, 1943. Vilikuwa moja vita kubwa zaidi wakati wa vita kuu ya Patriotic kwa suala la ukubwa, muda na idadi ya washiriki. Ilibadilisha sana mwendo wa vita na kutangaza ushindi wa jeshi la Sovieti dhidi ya askari wa Wanazi. Ifuatayo ni yale aliyozungumza Vladimir Putin katika hotuba yake kwenye sherehe hizo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa mapambano dhidi ya Urusi yamedumu kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na katika medani ya habari. Anasema kuna dhana kama hiyo inayoitwa siasa za kijiografia. Urusi ni nchi kubwa, kubwa zaidi ulimwenguni katika suala la eneo, na mtu amekuwa akipigana na nchi hii bila mwisho, na wengine walikuwa wakisema jinsi maisha yanavyochosha wakati hakuna mtu anayepigana na Urusi. Huu sio mzaha, haya ni matamshi yaliyotolewa na watu madhubuti wa kisiasa wa zamani wa nchi za Magharibi, Putin alisema. Anaendelea kusema, hii imekuwa sio kila wakati, na mapigano haya yamekuwa yakiambatana na msuguano katika uwanja wa habari. Hii imekuwa hivyo kila wakati katika historia yetu yote, na kinachotokea leo na kuandamana na operesheni yetu maalum ya kijeshi ni kuongezeka kwa mzozo huu ambao umekuwa ukiendelea, rais aliongeza. Putin anasema siku zote imekuwa muhimu kukabiliana na jaribio hili la kuwapotosha watu wetu, raia wetu, hasa na karibu kila mara. Vijana wamekuwa walengwa wakuu wa ushawishi huu, vijana ambao bado hawajui nini kimetokea huko nyuma, ambao labda hawawezi kutathmini hali ya sasa. Lakini hii inawezekana tu kwa adui yetu ikiwa sisi wenyewe tutakaa bila kufanya chochote. Putin alibainisha umuhimu wa mawasiliano ya moja kwa moja kati ya wale wanaoshiriki katika operesheni maalum ya kijeshi na vijana. Anasema, na kwa ujumla tunawaomba wapiganaji wetu kushiriki katika matukio mbalimbali, hasa yale yanayohusu vijana, kwa sababu wanakuja kupigana kutoka sehemu zote za Urusi na wanaweza kushiriki katika kazi ya elimu ya shule, kushiriki katika matukio yaliyoandaliwa na vituo vya elimu ya kati na ya juu, kushiriki katika matukio ya kikanda na kitaifa. Hakika fanya hivyo. Vile vile Putin akaongeza kuwa Urusi haipeleki vifaru kwenye mipaka ya nchi za Magharibi, lakini ina zaidi ya magari ya kivita kujibu vitisho. Wale ambao wanavuta nchi za Ulaya, ikiwa ni pamoja na Ujerumani, katika vita vingine dhidi ya Urusi, wakitoa kauli zisizo na uwajibikaji juu yake kuwa hitimisho la mbele na kutaka kuishinda Urusi kwenye uwanja wa vita, inaonekana hawaelewi kuwa vita vya kisasa dhidi ya Urusi vitaweza kuwa tofauti kabisa kwao. Hatutumi vifaru kwenye mipaka yao, lakini tuna kitu cha kujibu, na haitakuwa tu kuhusu kutumia magari ya kivita, mkuu huyo wa nchi alibainisha. Putin alisisitiza kuwa kila mtu anahitaji kuelewa hili. Wanaotutishia wanaonekana kushindwa kuelewa ukweli rahisi kuwa taifa letu sote tulielewa na kunyonya mila za watu wetu kwa maziwa ya mama zetu. Kulikuwa na kizazi cha washindi waliotoa damu, jasho na machozi kuunda nchi ambayo tulirithi kutoka kwao, alibainisha Putin. Vile vile akasema raia wa kawaida wa Ujerumani wanakumbuka kwamba wapinga fashisti ndio waathiriwa wa kwanza wa unazi nchini Ujerumani, lakini kumbukumbu hii inaonekana kutoweka kwa wasomi wa Ujerumani. Ningependa kusema na wanakumbuka kwa Ujerumani kwamba wapinga fashisti wa Ujerumani wakawa waathiriwa wa kwanza wa ufashisti wa Ujerumani, Nazism. Na ni vizuri sana kwamba kumbukumbu kama hiyo inabaki kwa raia wa kawaida. Kwa bahati mbaya, wasomi wa kisasa wanaonekana kuipoteza. Raia wa kawaida wa Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani anayeheshimu Urusi na mashujaa walioshinda Nazism kwa heshima. Putin akaendelea kusema, utayari wa kwenda mbali kabisa na kufanya kisichowezekana kwa ajili ya ukweli umekuwa na unabakia katika damu ya watu wa kimataifa wa Urusi.
Upinzani mbaya wa wapiganaji wetu na makamanda wakati mwingine nje ya uwezo wa kibinadamu ungeweza kueleweka na kuelezewa tu kwa uaminifu wao kwa nchi, imani yao thabiti na kamili kwamba ukweli uko upande wetu. Utayari wa kwenda njia yote ya nchi kwa kweli imekuwa na imesalia katika damu sana na katika tabia ya watu wetu na mataifa mengi. Ni utayari huu ulioondoa unazi. Alibainisha kuwa majeshi mawili yalipigana katikati ya jiji lililoharibiwa na Stalingrad kwa siku 200. Anasema, na yule ambaye alikuwa na nguvu kiroho alibuka mshindi. Mwisho wa kumnukuu Putin. Vile vile Putin anasema Urusi ina marafiki wengi ulimwenguni licha ya juhudi za propaganda zinazounga mkono Magharibi. Anasema tunajua kuwa licha ya juhudi za afisa propaganda za asili za wasomi wa Magharibi ambazo hazina urafiki kwetu, tuna marafiki wengi ulimwenguni kote ambao pamoja na bara la Amerika, Amerika Kaskazini na Ulaya. Wale ambao wanavuta nchi za Ulaya ikiwa ni pamoja na Ujerumani katika vita vipya na Urusi na hata zaidi bila kuwajibika kutangaza kama accompli fait. Wale wanaotarajia kuishinda Urusi kwenye uwanja wa vita inaonekana hawaelewi kuwa vita vya kisasa na Urusi itakuwa tofauti kwao, na tumejiandaa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko bwana, mara baada ya Putin kuzungumza hayo, msemaji wa ikulu ya rais Dmitry Peskov amekuja mbele ya waandishi wa habari na kufafanua baadhi ya kauli za mwamba wa nchi hiyo Vladimir Putin. Msemaji huyo anasema kauli ya Rais Putin katika hotuba yake kwenye kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi katika vita vya Stalingrad na hotuba yake ya Munich 2007 ni tofauti na itakuwa si sahihi kuzilinganisha au kuziweka katika kiwango. Anasema hapana, hotuba hizo ni tofauti. Peskov aliambia Rossiyskaya alipoulizwa kama hotuba ya Alhamisi itaweka historia kama hotuba ya Stalingrad na itakuwa sawa na hotuba ya Munich. Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye alihudhuria tamasha la sherehe maalum kwa ajili ya kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi katika vita vya Stalingrad siku ya Alhamisi, wakati wa hotuba hiyo alisema wale ambao wanavuta nchi za Ulaya ikiwa ni pamoja na Ujerumani katika vita vingine dhidi ya Urusi inaonekana hawaelewi kwamba vita vya kisasa dhidi ya Urusi vitakuwa tofauti kabisa kwao. Baadaye mchana, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alifafanua matamshi ya Putin akisema kwamba Urusi ina kitu cha kujibu uwasilishaji wa silaha mpya za magharibi kwa Ukraine, na hii inaweza kuhusisha sio tu silaha. Anasema hii ina maana kwamba Urusi ina uwezo na maadam silaha mpya zinatolewa na nchi za magharibi zinaonekana, Urusi itatumia kikamilifu uwezo wake uliopo kujibu wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Mnamo Februari 10, 2007, Rais wa Urusi Vladimir Putin alihutubia mkutano wa usalama wa Munich kwa hotuba ambayo ilitafsiriwa mara moja kuwa ilani kali zaidi kuwahi kutokea tangu enzi ya vita baridi. Hotuba ya kiongozi wa Urusi ilikuwa na athari kubwa. Kwa mara ya kwanza kabisa, Urusi ilielezea mtazamo wake wa diplomasia ya ulimwengu kwa ukali na moja kwa moja. Katika hotuba yake, kiongozi wa Urusi alikosoa utaratibu wa ulimwengu wa unipolar na kuonya juu ya hatari ya matumizi mabaya ya nguvu katika masuala ya kimataifa. Pia aliashiria kutoroka kutoka kwenye sheria za kimataifa kuelekea ujenzi wa kijeshi na mashindano mengine ya silaha. Putin aliangazia shida ya upunguzaji wa silaha za nyuklia, jeshi la anga na upanuzi wa mashariki ya NATO. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kuongezeka kwa usambazaji wa silaha kwa vikosi vya wanajeshi wa Urusi kutaruhusu kushindwa vibaya kwa wanazi mamboleo wa Ukraine, anasema Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, alipokuwa akizuru AYA ofisi ya usanifu wa kuunda mashine ya Berezhnyak Raduga siku ya Alhamisi. Anasema majeshi yetu mara kwa mara na kwa ukamilifu hupokea aina mbalimbali za makombora. Medvedev aliandika kwenye kituo chake cha Telegram kufuatia ziara hiyo. Katika ofisi ya muundo, Medvedev aliona sampuli za makombora ya kisasa pamoja na kombora la kusafiri la kizazi kipya la KH-69 na kombora la KH-59MK. Anasema ugavi wa aina zote za silaha na zana za kijeshi zitaongezeka kwa kiasi kikubwa mwaka 2023. Hii itaruhusu kushindwa kwa mamlaka ya Kiukraine ya Nazi mamboleo. Hapo awali Medvedev alisisitiza umuhimu wa kudumisha viwango vya juu vya usambazaji wa silaha kwa vikosi vya jeshi. Mnamo Januari alitembelea makampuni mengine ya ulinzi ya Kalashnikov huko Izhevsk na kiwanda cha 61 cha kutengeneza silaha. Mnamo Disemba, Medvedev aliteuliwa na rais kwa wadhifa wa naibu mwenyekiti wa tume ya viwanda ya kijeshi. Baadaye alitangaza kuundwa kwa kikundi cha kazi cha tume kwa udhibiti wa uzalishaji wa silaha zinazohitajika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Wafanyakazi wa kujitolea kutoka zaidi ya nchi 40 wanatafuta kujiandikisha kuchukua hatua kama sehemu ya OP maalum ya kijeshi ya Urusi. Mwenyekiti wa kundi la We Are Together with Russia Vladimir Rogov anasema kwenye redio ya Komsomolskaya Pravda siku ya Alhamisi. Anasema, kulingana na taarifa nilizonazo, watu kutoka zaidi ya nchi 40 wanataka kuja kupigania jambo linaloeleweka na itikadi zinazoeleweka kwa ajili ya maslahi ya pamoja, kuhifadhi jamii ya kitamaduni na mustakabali wa kutosha wa ulimwengu mzima, alisema. Kulingana na Rogov, watu wanaotaka kujiunga na operesheni ya kijeshi wanakabiliwa na matatizo ya vifaa na suala hili linahitaji ufumbuzi katika ngazi ya serikali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwa mmiliki wa kundi la Wagner, kundi ambalo linamfanya kila siku Marekani kulia. Mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner, Yevgeny Prigozhin, Alhamisi anasema kwamba makazi ya Nikolayevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk yamechukuliwa chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi. Nikolayevka ni kama kilomita 20 kutoka Artemovsk, Kiukraine wanaita Bakhmut, kijiji cha Sako na Vazent ambacho kulingana na huduma vyombo vya habari vya Prigozhin kilichukuliwa kikamilifu chini ya udhibiti wa majeshi ya Kirusi mnamo Februari 1 na iko karibu. Mapigano makali yanaendelea katika eneo la Artemovsk. Hapo awali kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin aliripoti kwamba vikosi vya Urusi vinachukua hatua kwa utaratibu kukata njia za usambazaji kwa kundi la wanajeshi wa Kiukraine kwenye eneo hilo na kuziba. Pia aliripoti kuwa mapigano tayari yalikuwa yakiendelea nje kidogo ya jiji, moja kwa moja katika vitongoji vilivyoshikiliwa na vitengo vya Ukraine hivi karibuni. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vifaru vya M1 Abrams na Leopard 2 ambavyo nchi za magharibi zinakusudia kukabidhi kwa serikali ya Kiev hazitakuwa na maana nchini Ukraine bila ulinzi wa kutosha. Makamu rais wa chuo cha sayansi ya makombora cha Urusi Konstantin Sivkov anasema katika mahojiano na gazeti la Uturuki la Aydınlık siku ya Ijumaa. Anasema bila shaka mizinga ya Leopard na Abrams ni magari yenye nguvu sana. Hata hivyo, mizinga hii ni takataka isipokuwa ikiwa inalindwa na ndege za kivita na kufurahia ulinzi mkali na msaada wa silaha. Vifaru vya Leopard tayari vimeshindwa nchini Syria, Sivkov alikumbuka. Jeshi la Uturuki ni mojawapo ya wanajeshi wenye nguvu na uzoefu zaidi. Hata hivyo, Leopards walipoajiriwa dhidi ya Islamic State, kundi la kigaidi lililoharamishwa nchini Urusi nchini Syria, majeruhi wengi walitokea. Jeshi la Uturuki lilipoteza vifaru 10 vya Leopard katika siku moja tu. Silaha za Abrams na Leopard zinazopangwa kwa Ukraine zitakabiliwa na hali hiyo hiyo. Zaidi ya hayo, uwasilishaji wa ndege za chapa F-16 kwenda Ukraine hautabadilisha chochote, kwani chapa S-300S na S-400 za Urusi, mifumo ya makombora ya kukinga ndege, zitazifyatulia kwa urahisi. Utawala Biden ulitangaza nia yake mnamo Januari 25 kukabidhi vifaru 31 vya Abrams kwa serikali ya Kiev. Serikali ya Ujerumani ilithibitisha siku hiyo kwamba itatuma vifaru 14 vya Leopard 2 kwa Ukraine na kuidhinisha kusafirishwa tena na nchi zingine. Kama waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius alivyosema, mizinga miwili ya Leopard inaweza kuwasilishwa Ukraine mwishoni mwa Machi. Uingereza, Norway, Poland, Slovakia na Ufaransa pia zilitangaza nia yao ya kuhamisha mizinga iliyotengenezwa magharibi hadi Kiev. Ukraine inatarajia kupata mizinga 140 katika kundi la kwanza kutoka mataifa 12. Hata hivyo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema kuwa kiwango cha mvutano nchini Ukraine kinaongezeka kutokana na maamuzi ya Washington na shinikizo lake kwa nchi nyingine. Kwingineko, katibu mkuu wa Umoja wa Nchi za Marekani Luis Almagro anajaribu kupata uungwaji mkono wa mamlaka Marekani kwa kutoa wito wa kuundwa kwa mahakama kimataifa kuhusiana na matukio ya Ukraine. Ubalozi wa Urusi mjini Washington umesema. Wanadiplomasia walisisitiza maneno ya Almagro kuhusu haja ya kuunda mahakama maalum ya kimataifa kujaribu uchokozi wa Urusi nchini Ukraine. Kwa maoni kama hayo, afisa huyo wa kimataifa anatafuta uungwaji mkono wa wakuu wake kutoka Washington katika muktadha wa uchunguzi wa ndani wa OAS kuhusiana na yeye, wanadiplomasia hao walisema katika ujumbe uliotumwa kwenye kituo cha Telegram kwa ujumbe huo wa kidiplomasia. Vile vile, wanajeshi wa Urusi walishambulia kitengo cha Kiukraini karibu na Ochakov siku ya Ijumaa usiku na kuharibu vifaa na wanajeshi 25. Mwakilishi wa huduma za dharura wa kanda Kherson anawaambia waandishi wa habari. Anasema usiku shambulio la mizinga lilifanyika kwenye eneo moja la vitengo vya jeshi la Kiukraine karibu na Ochakov. Matokeo yake adui walipoteza magari 4, askari 25, wengine 15 walipata majeraha ya viwango mbalimbali vya ukali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Vikosi vya jeshi vya Ukraine vilishambulia maeneo yenye watu wengi katika Jamhuri ya Watu Donetsk mara 33 katika muda wa saa 24 zilizopita. Ujumbe DPR kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na kuratibu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema Ijumaa. Raia mmoja aliuawa na wengine wawili kujeruhiwa kutokana na mashambulizi ya makombora ya Alhamis na matumizi ya Ukraine ya mabomu ya ardhini yanayojulikana kama Lepestok au mgodi au Butterfly, ujumbe huo ulisema. Kulingana na ripoti hiyo, wanajeshi wa Kiev walirusha makombora 174 kuelekea maeneo yenye watu wengi ya jamhuri kwenye kipindi kilichoripotiwa kwa kutumia silaha za milimita 152 za NATO za kiwango cha 155 mm. Kwa ujumla, mashambulizi 33 ya makombora yalisajiliwa siku ya Alhamis yakilenga Vladimirovka, Gormovsky, Gorlovka, Donetsk, Makeyevka, Mineralnoye, Yakovlevka na Yasinovataya. Jumla mashambulizi 18 ya makombora ya Ukraine yalisajiliwa katika eneo hilo la DPR Jumatano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamekata barabara kuu kadhaa katika mji wa Ugledar ambazo wanajeshi wa kijeshi wa Ukraine walikuwa wanazitumia kupeleka risasi kwa wanajeshi wapya. Igor Kimakovsky, mshauri wa kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema. Kumbuka vita vinaendelea. Ujerumani haishiriki katika mzozo wa Ukraine na inapaswa kuacha kutuma silaha kwa Ukraine. Mwenyekiti mwenza wa chama cha mbadala kwa Ujerumani Tino Chrupalla anawaambia waandishi wa habari. Anasema tumekuwa tukikosoa hili tangu mwanzo, alibainisha akitoa maoni yake juu ya usambazaji wa silaha kwa Kiev. Anasema hii sio vita vyetu, sisi sio mshiriki, alisema mwanasiasa huyo. Kutafuta suluhu kunahitaji diplomasia na mazungumzo, Chrupalla alidokeza. Wiki iliyopita Ujerumani iliidhinisha kutuma vifaru 14 vya Leopard 2 kwa Ukraine na kuamua kutoa ruhusa kwa nchi nyingine kusafirisha tena mizinga hiyo. Wakati hayo yakiendelea, pia Urusi imetishia kulipiza kisasi kijeshi dhidi ya utawala haramu wa Israeli iwapo utawala huo utatuma silaha kwa Ukraine, baada ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kusema anatafakari suala hilo. Maria Zakharova, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Russia, amesema kuhusu suala la kutuma silaha huko Ukraine kwamba Moscow haiainishi nchi kulingana na jiografia, akielezea kwamba nchi zote zinazotuma silaha huko Ukraine lazima zielewe kwamba Russia itazitambua silaha hizo kuwa ni shabaha halali ya vikosi vyake vya jeshi. Jumanne iliyopita Benjamin Netanyahu alisema katika mahojiano yake na televisheni ya CNN ya Marekani kwamba anafikiria kutuma msaada wa kijeshi kwa Ukraine baada ya Washington kutoa wito wa ushiriki zaidi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa Austria Alexander Van der Bellen haoni uwezekano wa kuipatia Ukraine silaha kutokana na kudorora kwa sekta ya ulinzi ya Austria. Van der Bellen amesema katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky Jumatano, kulingana na video iliyowekwa kwenye ofisi ya rais wa Ukraine kupitia kituo cha Telegraph. Anasema lazima nikiri kwamba tumepuuza sekta yetu ya ulinzi kwa miongo kadhaa, kwa hiyo hatuoni uwezekano wowote wa kutuma silaha, Van der Bellen alisema alipoulizwa na waandishi wa habari wa Ukraine kuhusu uwezekano wa Vienna kuipatia Kiev silaha. Anasema tunajaribu kufanya hivyo katika ngazi ya Umoja wa Ulaya, hatutaki kuingilia wengine kupeleka silaha Ukraine, rais huyo wa Austria alisema, akiongeza kuwa hali ya kutegemea upande wowote ya Austria imewekwa katika katiba yake kwa sasa na hakuna masharti ya kisiasa kubadili hilo. Kwa upande wake, Zelensky alisema kwamba alikuwa amemjulisha mwenzake wa Austria kuhusu hali katika eneo la vita na kuhusu mahitaji ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na bunduki za kuzuia ndege zisizo na rubani, mifumo ya vita vya kielektroniki na vifaa vingine visivyoweza kuua. Kulingana na Zelensky, Austria inaweza kusaidia Ukraine kwa kusambaza mifumo hiyo. Mawaziri wa ulinzi wa Austria na Hungary, Klaudia Tanner na Christoph Szalai, walisema Jumatatu kwamba Vienna na Budapest hazitatuma silaha kwa Ukraine na zingependelea kuepusha kuongezeka kwa mzozo unaoendelea huko Ukraine. Kwingineko, Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner, Jumatano alisema vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa kijiji cha Sako na Vazent kilichoko karibu kilomita 20 kutoka Artemovsk inayojulikana nchini Ukraine kama Bakhmut katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Anasema saa 4 usiku wa Februari 1, 2023, udhibiti kamili wa Sako na Vazent umechukuliwa na vitengo vya kushambuliwa vya PMC Wagner, huduma ya waandishi wa habari ya Prigozhin ilisema. Vyombo hivyo vya habari pia vilichapisha picha ya askari wakiwa kwenye uwanja wa nyumba pekee iliyobaki kwenye kijiji hicho. Luteni Kanali mstaafu Andrei Marochko wa Jamhuri ya Watu Lugansk Alisema mapema Jumatano kwamba vikosi vya Urusi vina umbali wa kilomita 10 ili kukamilisha kuzunguka Artemovsk. Prigozhin alisema mazingira ya uendeshaji ya mji bado hayajafikiwa. Vita vikali vinaendelea kwenye eneo la Artemovsk. Denis Pushilin, mkuu wa muda wa Jamhuri ya Watu Donetsk, alisema hapo awali kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa vikifanya kazi kwa kasi kukata njia za usambazaji kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo hilo na kufanya harakati za kuwabana wanajeshi hao. Pia alisema mapigano yamefika kwenye viunga vya mji huo pamoja na vitongoji ambavyo vilikuwa vimeshikiliwa hivi karibuni na vitengo vya Kiukraine. Marekani inatarajiwa kutangaza kifurushi kipya cha msaada kwa mamlaka ya Kiev mnamo Februari 3, gazeti la Wall Street Journal limeripoti Jumatano. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, orodha ya silaha zilizosafirishwa itajumuisha makombora ya GLSDB yenye upeo wa juu wa kilomita 150 kwa mara ya kwanza. Kombora hili ambalo lina uzito wa kilo 113 linaweza kurushwa na mifumo ya HIMARS, iliripoti taarifa hiyo. Hapo awali Reuters ilisema kwamba gharama ya kifurushi kipya cha msaada kwa Ukraine itafikia dola bilioni 2.2. Kifurushi cha silaha chenye thamani ya dola milioni 400 kitatumwa Kiev moja kwa moja kutoka Pentagon, wakati pesa nyingine zitatengwa ndani ya mpango wa usaidizi wa usalama wa Ukraine ambao unamaanisha mikataba kusainiwa kati ya idara ya ulinzi na silaha watengenezaji badala ya kutoa vifaa vinavyopatikana. Hasa Pentagon inapanga kununua makombora ya GLSDB kupitia mpango wa USAID. Kwa mujibu wa Pentagon, tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, Marekani imetoa msaada wa zaidi ya dola bilioni 27 kwa Ukraine. Kwingineko, gavana wa muda wa kanda ya Kherson Vladimir Saldo anasema kwenye televisheni ya Russia 24 kwamba Ukraine inajaribu kupeleka wanajeshi kwenye ukingo wa mashariki wa Dnieper, lakini jeshi la Urusi lilidhibiti mashambulizi hayo. Kulingana na Saldo, si rahisi kuvuka mto kama Dnieper, haswa kwa nguvu ndogo. Kulingana na Saldo, amri ya Kiukraine inayofanya kazi kwa kushirikiana na NATO inawazuia askari wake kufanya juhudi kama vile kuvuka Dnieper ambazo zinajulikana mapema kuwa haziwezekani. Kulingana na Saldo, wanajeshi wa Ukraine wameanza kuelewa kuwa wanapigana sio Ukraine, lakini kwa maslahi ya mji mkuu wa kimataifa ambao hutumia wa Ukraine kama wafanyakazi wa safu na file. Mnamo Januari 26, mwenyekiti wa kikundi cha Tuko Pamoja na Urusi Vladimir Rogov alisema kwamba vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vilijaribu kuvuka Dnieper huko Novaya Kakhovka usiku mmoja na vikosi vya Urusi viliweza kuwashambulia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.